Fuatilia visa vyenye mazingatio kutoka kwake Ustadhat Aisha Ally.
La ilaha illallah. Kipofu wa Mungu alisimama na huku macho yakimuwasha sana, macho yameungua kwa sababu ya Asma. Mama yake Asma amepata uchungu, akalia, akamwita mwanae akamwambia, umenikosea mwanangu, huwezi ukafanya hivi. Wageni, wageni watukufu, wageni ambao wanapenda kuja kukuona wakipata sifa nzuri ya uzuri wako, wewe unaonesha unyonge, unaofanyia dhulma. Kwani yeye amependa kuzaliwa namna hiyo? Yeye Asma mwanangu, itakullah, mwogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ya Asma, mama yake akimwambia, ya ayuhalladhina amanu itaqullah haqqa tukatihi wala tamutuna ila wa antum muslimun. Enyi mlioamini, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na wala mauti yasitukuti isipokuwa tulisha kwa Waislamu wazuri. Ewe Asma, kumbuka kuwa Muislamu mzuri ni kule kukirimu wageni. Kuwa Muislamu mzuri ni kupenda wenzako unavyoipenda nafsi yako. Mwanangu, nanipa unyonge, hayo unayoyafanya hayastahili. Subhanallah. Kipofu alienda nyumbani kwa hali ya unyonge sana, kwa hali ya simanzi kubwa sana. Alivyofika nyumbani, kakake akamwambia, nakuaje kaka? Akamwambia, kwa ukweli ule binti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muangalie, maana alivyonifanyia mimi, wallahi amenidhalilisha, amerudi kunichoma macho yangu ambayo hayaoni, mpaka hivi nasikia mwasho mkali wa kuungua na moto. Subhanallah, subhanallah. Sababu kipofu alikuwa dhikri, alikuwa ni mwenye kumdhikiri Mwenyezi Mungu. Aliinua mikono akaiomba dua, akamwambia Allah, ya Allah, wewe ndiye muumbaji bora Allah, wewe ndiye uliyeninyima macho Allah, wewe ndiye uliyeniumba upendavyo Allah. Kukosa kwangu macho Allah imekuwa sababu ya kudhalilika. Kukosa kwangu macho Allah imekuwa dharau na dharawika. Mola wangu mtukufu mpendwa, ewe Mwenyezi Mungu muumbaji bora, nilipie, nilipie kwa hii dharau. Nachoma macho kwa sababu ya kuitangaza dini yako. Sikuwa na nia yoyote Allah, nilijua ule binti hawezi kunikubali mimi na upofu wangu, lakini nikasema nikamkumbushe kheri. Hakutamani hata kuisikia sauti yangu. Amenidharau, kanidhalilisha. Allah, hakika muoneshe nguvu zako, muoneshe kama wewe ni muumba, muoneshe wewe unaweza kufanya jambo kwa muda upendao. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zanguni, kaendeleaje kipofu wa Mungu akiomba dua huku Asma akijigamba akisema, nyinyi walemavu mwakuja nyumbani kwangu kuniletea uchafu. Na akarudi chumbani kwake Asma. Alivyolala usiku, Allahu akibaru, baada ya kuwa amefukuza wanaume wengi, dharau hizi na zile, kwa maumbile, kwa pesa, kwa kadhalika. Dua ya kipofu Mwenyezi Mungu anaitakabali. Ilimpa Mwenyezi Mungu hasira kumtukana kiumbe aliyemuumba peke yake. Allahu akibaru. Ye Asma anaanza kupata matatizo, kaanza kupata matatizo sehemu zake za siri, kuanza kupata mapele na kuoza. Kuoza, ndugu zanguni, subhanallah. Asma anaamka asubuhi hajielewi, chumba chote ni harufu ya kuoza. Anajiuliza kulikoni, anamwita mama yake, mama, majanga yamenikuta. Mama yake anaangalia pale pale, mama yake akajua huyu ni ule kipofu. Mwanangu, nilikunasihi hukutaka kunisikia, hii ni adhabu, umemuudhi Allah. Kuna wakati mwingine unaweza kuona binadamu kumbe ni malaika kwa njia fulani, hujui. Huenda hizi ni hasira za Allah. Umepata tatizo kubwa kwa kumpiga ama kumfukuza ule kipofu na kumuunguza macho yake. Ewe Asma, umeingia kwenye mtihani. Ikaendeleaje ndugu zangu? Subhanallah. Asma kaanza kulia machozi ya kwikwi, kaanza kulia matatizo juu ya matatizo. Waliita waganga kila aina, waganga wa kienyeji wote walikuja kufanya tiba kwa Asma, haikuwezekana. Asma anaoza mpaka anaanza kupata nyo, Asma anaoza, anaanza kupata nyo kwenye mwili wake, sehemu zake za siri zinatoa rehe mbaya sana, sababu ya kibri na dharau ya kuwadharau viumbe, kuwatukana maskini, kuwadharau wanaume wote kwamba yeye ni mrembo, hajaona ule anaweza kumuoa. Anataka ule atakayemuoa awe anafanana sijui gisi anavyotaka yeye, kama vile ni yeye muumbaji. Subhanallah. Ikawaje ndugu zanguni? Asma akaona mtihani umekuwa mkubwa, ndugu zake wakatafuta dawa za kila aina, hakupona Asma. Hakuna mtu yoyote aliweza kuingia chumbani kwake kwa rehe mbaya. Wale wanaume ambao aliwafukuza wakabaki na kicheko akisema, wewe unamjua Mwenyezi Mungu, hiyo ni fimbo ya Allah, lazima upigwe fimbo hiyo kwa dharau yako na kibri. Lakini mama yake mzazi alikumbuka, akamtafuta kipofu, akasema acha nimtafute kipofu, nasikia anaikaa kijiji chetu, mpaka nimpate nimwambie akuombee dua, huenda ni hasira zake, maana nasikia ni ahlul tauhid, ni mtu mwenye dhikri sana, huenda akatusaidia. Subhanallah. Mama alitafuta mashariki wa magharibi, huku akipanda milima, anachoka mama mzazi kwa mwanaye uchungu, anaenda kumtafuta kipofu. Alivyomuona kipofu akamwambia kipofu, nimekuja sababu yako. Kipofu akamwambia, kwani kulikoni mama yangu, ulinikirimu vizuri, angalau mwanao alikuwa hana huruma wala hana roho nzuri ya kuweza kupokea wageni. Akamwambia, msamehe, msamehe mwanangu, hajitambui, hajui alichokifanya. Kwa sasa mwanangu anaoza harufu nyumba nzima, hadi wajirani wanatuambia tumtoe nje, tumtupe nje, maana anakera hadi wajirani. Nisaidie kwa dua. Na waza nikifikiria kwamba huenda dua yako, huenda dua yako, wewe ni kipofu wa Mungu, huenda dua yako ilikuwa ni makubuli mbele ya Mwenyezi Mungu, maana ulitoka na uchungu na ukimwambia Mungu akulipie. Kipofu akapatwa na huruma maskini, akapatwa na huruma kwa sababu ya ule mama aliyemkirimu chai, mama wa ule Asma ambaye alikuwa ni mama mwema mcha Mungu. Kipofu akasema, kiukweli mama, nakuahidi taamka usiku nimlilie Allah, ikiwa itakuwa ni sababu yangu basi Mwenyezi Mungu amsamehe, na ikiwa ni hasira za Allah pia tutaomba Mwenyezi Mungu aipunguze hasira yake. Subhanallah. Kipofu analia kwenye msala akimlilia Mwenyezi Mungu, akimlilia Mwenyezi Mungu amsaidie Asma aweze kupona. Kipofu anachukua maji anayasomea dua, alivyoyasomea dua anapeleka kwa Asma. Alivyomuona Asma rehe nyingi, rehe mbaya sana katika chumba chake, lakini kipofu hakujali, akampa maji, akamwambia maji haya nimeyasomea dua, kunywa dada yangu, kunywa na ujimwagie wengine, huenda Mwenyezi Mungu akakupa shifa. Asma akasikia uchungu kumwona kipofu, akakumbuka alivyomuunguza macho yake, amebaki na mabaka usoni, kabaki na mabaka ya kuungua. Subhanallah. Alivyompa maji Asma akanywa maji hayo, yangine akayatumia muda wa siku 3 akijimwagia na kunywa. Basi baada ya siku 3 Mwenyezi Mungu akampa shifa. Mwenyezi Mungu akampa shifa. Asma akasema, mama yangu mzazi, wallahi subhanallah, kipofu amenifanyia dua nimepona. Dharau nilizozifanya natubia kwa Mwenyezi Mungu, narudia kwa Mola wangu taubatun nasuha, toba ya ukweli, ila kwa sharti mama yangu, naomba kipofu mwite niowe, nataka niwe mke wake. Huenda amekosa macho akawa na nafsi, na nafsi ya uchamungu ni mwongozo bora kwetu sisi wanawake, kuwa na mwanaume ambaye atakuongoza katika dini yako na imani yako. Watu wote walishangaa, Asma anamhitaji kipofu amuoe. Subhanallah. Kumbe unaweza ukapata shari, kumbe ni kheri kwako. Kipofu aliunguzwa na kufukuzwa, kumbe Mwenyezi Mungu anamtengenezea kheri. Aliyakosa macho duniani, lakini Mwenyezi Mungu akamneemesha na mke mzuri ambaye alikuja kumuoa, akampa watoto wazuri sana, watoto ambao kipofu mwenyewe aliwafunza dini na wakawa na dini wazuri. Kipofu alioa ndugu zanguni, na akawa mme bora sana kwa mke wake, na mke akamlea malezi ya kutisha, malezi ya uchamungu, malezi ya kumuonesha kwamba si na simanzi yuko pamoja naye. Hayo ndiyo mafunzo ya leo ndugu zanguni. Wanawake tunawadharau sana wanaume, tunawatukana kwa hali zao, lakini tukumbuke anayeumba ni Allah, Anayeruzuku ni Allah. Unaweza ukafanya hivyo ukaja kupata mtihani ukashindwa kuubeba. Unaweza ukafanya hivyo ukakosa ndoa moja kwa moja katika maisha yako, na itakuwa si jambo la kupendeza. Kwa hiyo tuwe kama mfano wa Asma ambaye ametubia dhambi yake na akakumbuka akamrejesha kipofu ili nini aweze kuwa mume wake, na wakafunga ndoa na Mwenyezi Mungu akawabariki kwa watoto wema. Ilikuwa ni kisa cha ukumbusho tu kwamba wanawake tusiwadharau wanaume, huenda hawa ambao tunawadharau wakawa ni bora kwetu. Kwa wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha Mwangaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fuatilia visa vyenye mazingatio kutoka kwake Ustadhat Aisha Ally.